Kutokana na operesheni mbalimbali zilizofanyika kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi zingine za wadau wa bahari, tumeweza kukamata mtuhumiwa mmoja mwanamke kwa kosa la kupatikana na vilipuzi, na baada ya kufikishwa mahakama ya Kisutu amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja ama kulipa faini shilingi milioni 2. Mafanikio mengine kutokana na operation tulizozifanya ni kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni manahodha wa vyombo au majahazi. Jahazi la kwanza likiwa ni Z3282 MV Ukimaindi Poa na jahazi la pili ni Z2025 MV Yashasemwa. Majahazi haya pamoja na hawa manahodha walikamatwa wakiwa wamebeba mizigo, yaani madumu ya mafuta ya kupikia aina ya Oak, Viking na Royal, ikiwa ni ina idadi ya dumu 4365 na kila dumu likiwa na ujazo wa lita 20. Kwa hiyo hao walikamatwa kwa kosa la kukwepa ushuru wa forodha. Hawakuwa na viambatanisho vyovyote wala kuonekana kwamba wamelipia ushuru. Kwa hiyo tuliwapeleka TRA kwa ajili ya kwenda kulipa faini, na tayari wamelipa faini ya jumla ya shilingi 191,958,666. Pia katika operesheni hiyo tumeweza kukamata watuhumiwa 7 kwa kosa la kuvusha abiria kwa njia hatarishi. Hawa walikuwa na boti ndogo aina ya fiber zinazofanya uvushaji haramu au usioruhusiwa kutoka feri Magogoni na kwenda feri Kigamboni na kurudi. Kwa hiyo hawa boti hizo haziruhusiwi kisheria na hazifai kwa matumizi ya kubeba abiria. Kwanza hazina vifaa vya kujiokolea, kwa hiyo si salama, na pindi ajali ikitokea, maana yake uwezekano wa watu kupoteza maisha ni mkubwa. Kwa hiyo hawa nao tayari tumewapeleka kwenye mamlaka ya kudhibiti vyombo vya usafiri majini TASAC kwa ajili ya hatua za kisheria, na kati yao watuhumiwa 4 tayari wamelipa faini ya jumla ya shilingi 331,760. Kwa hiyo wengine bado hawajatimiza wajibu huo. Kwa hiyo wale watakaoshindwa watapelekwa mahakamani. Pia watuhumiwa 7 wanaendelea na kesi zao mahakamani, ambao pia ni kutokana na uvuvi haramu katika mahakama mbalimbali zikiwa katika hatua za kusikilizwa. Kwa jeshi la polisi kikosi cha wanamaji linawapongeza raia na wananchi wote ambao wanachukia uhalifu na wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi katika kufichua uhalifu na wahalifu. Pia tutaendelea kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi zingine za serikali ili kudhibiti makosa mbalimbali ya kijinai yanayotokea na yatakayoendelea kutokea katika bahari na katika fukwe za bahari.